Endelea kusubscribe channel yetu ya Al Fatah TV Online kila wakati, pamoja na kuperuzi ukurasa wetu wa Facebook Al Fatah TV Online, dira ya umma.
Ndugu yangu Kambute, hakuna mwaka niliongia choo cha hospitali kama huu.
Una maana gani?
Waona ule muhogo ule? Muhogo ule hauliki. Si muhogo ule nkilozoni ya unga kwa uchungu. Hauliki. Hautiliki mdomoni.
Sasa lakini kwa nini unawauzia watu wakati kushajua kama ule mhogo hauliki?
Aka. Haya sasa nitakafanyaje? Nitakafanya nini mimi muhogo ule? Kama seuza.
Cha kufanya nenda kamrudishie mwenyewe alokuuzia.
Wewe wajua kama muhogo mimi na ununua kipande kizima? Na huko kwao kiuzwacho hakirudishwi.
Na hapo ndipo ulipokosea. Lakini sasa kwa ushauri wangu tu, huu mhogo nenda kautupe au umenye uanike uje uuze ukiwa mkavu, pengine huenda ukawa unalika kidogo. Usiuzie watu shubili.
Asalala. Wewe Kambute wanifanya mimi na kichwa cha kurumbiza sana mimi. Nkubali kula hasara kwenda utupa mhogo ule. Halafu kama nkuutupa tautupa hunsha ungo ule kule nitakofanya nini? Kazi hiyo itakaonipata mie muhogo huu ni ukaungoe, ni umenye, kina kiuanika, nikianua na mawingu haya. Hainipati mie kazi hiyo. Huu nitauza. Atakaye bahatika muhogo ntamu. Fahuwa almuradi, he bahatika ntamu kambahatika nchungu atautupa na jungu huyo. Lakini huu nitauza.
Sawa?
Ehe.
Lakini jifikirie sana, ni mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani, na wewe unafunga.
Muza muhogo?
Naam baba, nipo.
Njoo.
Nije?
Ah.
Haya. Ngoja kwanza tukauze. Na leo nakwambia gula ni uma. Ami halete nkoba nkutie lete mawili.
Ah, kwa mawili siawezi. Shingapi kwanza?
2000 mbili tu.
Mtamu?
Aka. Ami Ramadhani hii yote muhogo soko hii haujawahi kuuzwa muhogo mtamu kama huu.
Fungu moja.
Basi ika vizuri nkoba.
Oneke hapa.
Maana ingalikuwa ni mwezi wa kula mchana, ningekwambia uonje ami, lakini haya sawa. Haya ami, karibu.
Haya.
Kesho lakini ikiwa utataka muhogo ujitahidi kuja mapema, maana mara hujinikuta.
Lakini kama utakuwa mtamu utakuja.
Haya.
Isipokuwa mtamu neno utakuwa hunoni tena.
Ah, utakuja tu.
Haya, inshallah tutaonana inshallah.
Haya.
Haya.
Kambute. Sikwambia mimi muhogo nitauza. Ukisikia Kachara bin mambo funika ni mie. Na bado wengine watakuja, maana dhiki kubwa kwenye Ramadhani upande wa futari ni muhogo. Na mimi muhogo ninao. Hakuna mwerevu asiyesinzia, watakuja tu.
Sikiliza ndugu yangu, wacha kujisifu ujinga. Kwanza kitu unachokifanya hapa ni kuharibu thamani ya biashara yako, lazima ulifahamu hilo. Lakini pili na kubwa zaidi ni kwamba wewe unamkufuru Mwenyezi Mungu. Kumbuka huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtu kaacha kula, kaacha kunywa mchana mzima, inafika muda wa kutaka kufutari, anashindwa mtu na kufutari futari yake kwa sababu umeuzia vitu ambavyo havifai, eh? Na inawezekana mtu uwezo wa futari yake ndio hiyo hiyo futari moja tu ya muhogo. Leo tunaenda kuwalaza vipi? Sasa basi, kwa sababu mimi nipo hapa, sitakubali kuvumilia uovu unafanyika mbele ya macho yangu. Atakaye kuja hapa mimi nitamwambia, bwana mkubwa, huu muhogo ni mchungu, hauliki, usinunue.
Ah, huo sasa utakuwa ni ufisadi. Tena ni ufisadi. Na hata huyo Mwenyezi Mungu kwenye dini hii hautakiwi ufisadi wa namna hiyo. Sasa wewe unataka nifanye nini? Au ndio hivyo usemavyo mimi nikautupe mhogo huu, nikubali kula hasara na huu mtaji wangu ufe, iwe tena naja nikikuomba wewe. Maana ndio fahari hiyo ya Mswahili. Niwe sina kitu nije nikikuomba upate ukinisema, sivyo?
Hi? Afadhali ule hasara hapa duniani.
Nile hasara.
Naam, kula hasara hapa duniani kuliko kwenda kupata hasara mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kesho. Kumbuka kwamba adhabu ya Mwenyezi Mungu mimi na wewe tunashindwa na kuhimili. Achana na haya mambo, sio watu shubiri bwana kwa ajili ya iftari.
Sasa ilivyokuwa kushanipeleka kwa Mwenyezi Mungu, wewe watakanitia dhambini kabisa, na ndicho ulichokusudia mimi unipatishe dhambi. Lakini mimi nishakubali, sawa, lakini huu ndio nishauza, uliobakia sasa sitauleta tena hapa.
Nitakwenda ung'oa ni ukate kate kinankiwa pa ng'ombe na punda waule mpaka waumalize. Hapa si uleti tena.
Mimi nina wasiwasi hata huyo ng'ombe kwa mhogo mchungu kiasi kile utamshinda na wala hautaki.
Ikiwa punda na ng'ombe hewe utaka, mbuzi yupo. Mbuzi hana marango, mbuzi ala mchele mbichi, ala wali wa mwiku uliotupwa, utanshinda muhogo? Wataula.
Haya bwana.
Ehe, hautapotea. Lakini hapa sitauleta tena.
Haya, mimi nashukuru kwa kunifahamu.
Haya, inshallah. Binadamu si nyama bwana, ambiwalo ntuhusikia.
Kitegwacho kukitega kwa taka maarifa. Bado tunakuthamini na kukujali mtazamaji wetu wa Al Fatah TV Online. Tunakupa wepesi wa kupata habari na matukio, mafunzo ya dini ya Kiislamu na masuala mbalimbali yanayohusu Uislamu. Usihadaike wala usisumbuke, endelea kusubscribe channel yetu ya Al Fatah TV Online kila wakati, pamoja na kuperuzi ukurasa wetu wa Facebook Al Fatah TV Online, Dira ya Umma.
Kisha tuombe kahari naye aihifadhi, aipe nguvu na ari ili izidi mea.